Zile channels ambazo ni tano, define your content. Hapa sasa kwenye define your content, kitu cha pili, yani ikiwa wewe unakazana ni sampuli moja tu ya content unafanya, you're losing a lot of people daily. Lakini ukimix content una gain more people daily. Si tulisema siku zile kuna asilimia 80 ya watu ambao sio wateja wako, alafu kuna asilimia 20 ndo wateja. One thing unabidi uelewe ni kwamba asilimia 20 ni ngumu sana kuipata, only kama asilimia 80 itakukubali. Ikishakubali asilimia 80, 20 inakuja kununua, si ndio tumekubaliana hivyo? But hii asilimia 80 taratibu inajiconvert kuwa asilimia 20 taratibu. Nikupe mfano bro, zamani ulikuwa unaweza kununua KFC pizza ukaenda nayo nyumbani kula au burger au nini. Sasa hivi unakulaga eh? Si mwanzo ukuwa mteja wa KFC, lakini as you go unakuwa mteja wa KFC. Why? Influence. So somehow ile asilimia 80 inakuwa influenced na asilimia 20 kuingia. Focus sasa hivi wewe focus. Utasema tu hivi, mi bana sipendi manyumba sio ma PlayStation manini. Ngoja mtoto akue. Nataka PS. Hebu naomba hiyo bwana. Utaona anacheza siku moja sasa ngoja nikae naye. Cha, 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 cha. Anyways wewe utafanya tu kwa sababu slowly audience kubwa inaamiaga kwenye audience ndogo taratibu. Ile audience ndogo yahamia kwenye audience kubwa. Maisha. So wewe as you do lazima uwe una content za aina zaidi ya moja. Tuziandike. Aina ya kwanza uwe na educational. Muhimu sana. Educational content ni muhimu sana. Kama huna hizi kwenye biashara, I don't know what you are doing. Alafu lazima uwe na content kwa ajili ya